Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho hili la misa takatifu. Leo kanisa linapoadhimisha siku hii ya Alhamisi Kuu, tunatafakari matendo makuu ya Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo Yesu Kristo mwenyewe anajionyesha na kutoa kauli mbalimbali katika siku ya Alhamisi Kuu kabla ya kuanza siku zake zile kuu tatu. Lakini yote Yesu Kristo anatuongoza kwa tafakari, yeye yupo pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Siku ya Alhamisi Kuu Yesu Kristo alitoa kauli ya kuwa na amri ya mapendo. Kabla ya kufa kwake anatuasa sisi taifa lake tuishi upendo, tupendane, tuishi kwa amani. Na amri hiyo aliwapatia mitume wake. Mitume wake wa leo ni mimi na wewe. Anatuachia kauli kubwa hii, tuishi upendo. Lakini siku ya leo pia Yesu Kristo anatuagiza na kutupatia sakramenti, na sakramenti hiyo ya Ekaristi Takatifu. Na sakramenti hiyo anatuasa tushinde kila aina majaribu. Yeye yumo katika maumbo ya mkate na divai. Tumlapo yeye na tumnywapo yeye, basi yeye yuka pamoja nasi katika maisha yetu. Hata kama akiondoka, lakini kwa damu yake takatifu na kwa mwili wake tushinde nayo, na baadaye tuweze kuokoka katika majaribu. Na siku ya Alhamisi Kuu Yesu Kristo huyo huyo aliagiza pia akaweka wasaidizi. Wasaidizi hao wa kuweza kuongoza adhimisho la misa takatifu, aliagiza kuweka sakramenti ya upadre. Ndiyo sakramenti hiyo leo hii makasisi wenu wanapoadhimisha na kufanya shangwe katika sherehe hii kubwa kabisa. Ndugu zangu, taifa la Mungu, hayo yote Yesu Kristo aliyoyaweka na hitimisho letu kuwa wafuasi wa kweli Mwenyezi Mungu. Tuige neema Mwenyezi Mungu ile aliyotupatia, na pia tuweze kuishi upendo, tushike masakramenti na tuweze kuongoka kwa kupata neema takatifu kwa maadhimisho ya misa takatifu. Hayo yote tukishikamana nayo, Mungu atakuwa pamoja nasi na atafuka pamoja naye katika utukufu wa Mungu Baba siku ya tatu.